Lakini yako mambo ambayo yanaendelea vile vile.
Mm.
Pale China nimeona wenyewe wanaingia kwenye mkutano na kukutana kujadili wenyewe wao kama wenyewe mikakati yao mbalimbali kwa taifa la China kwa miaka inayofuata, kama ambavyo sisi tumefanya huku kwenye masuala ya dira yale.
Mm. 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 Eh. Kila mtu anajadili. Eh.
Sasa kila mtu anajadili.
Eh.
Natamani leo tuangaze kidogo uchumi wa China uko kwa namna gani?
Mm. Mm.
Leo tumejikita kwenye uchumi kwanza, alafu na haya ambayo wanajadili tunaiona wapi China ile ambayo sasa hivi iko sehemu fulani kwenye uchumi na ushawishi wake wa kiuchumi kwa mataifa makubwa, hasa wale big fish.
Mm. Mm.
Vipi kwa hawa wadogo pia ambao wamekuwa wakipiganiwa ikiwemo bara la Afrika?
Mm.
Karibu.
Mm. Kwanza ni kwamba mwaka 2021 China ilitangaza kwamba wao hawana maskini hata mmoja.
2021 wakasema bana, sikilizeni, maskini kwetu hakuna.
2021. Sisi hatuna maskini. Hakuna maskini, kwa maana kwamba ule umaskini uliokithiri.
Ule ulopitiliza kabisa ule.
Yani watu wanakosa chakula, wanakosa mavazi, wanakosa malazi, wao wameufuta kabisa.
Sehemu za kulala, akasema huku kwetu hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo taifa la takriban watu bilioni 1.5 lilijitangaza kwamba lenyewe halina maskini.
Maskini.
Na kimsingi ni kwamba China ya sasa inaongozwa na huyu kiongozi wao ambaye anaitwa Xi Jinping. Kiongozi ambaye ukimtazama ameandaliwa vizuri sana tangu miaka ya 70. Alikuwa katika ule mpango ambao unajulikana kama Culture Revolution, mpango wa kuandaa vijana wa Kichina na kuwafanya kuwa wazalendo. Na inatajwa kwamba mwaka 1976 ambapo kipindi rais wao ambao anatajwa kwamba aliwafanya kuwa matajiri anaitwa Deng Xiaoping, yeye ndio Xi Jinping kipindi anaandaliwa kipindi kile. Kwa hiyo ukimtazama kwamba ni kiongozi ambaye amepikwa sana kwenye siasa za China.
Okay.
Sasa China sasa hivi ukiitazama imekuwa ikitumia utajiri wake, kwa maana kwamba uchumi wake, kwa lengo la kuvutia ushawishi kwa mataifa mengine. Na kutazama ni taifa ambalo lina uchumi wa takriban dola za Kimarekani trilioni 19 GDP, ikifuatia Marekani ambayo ina takriban uchumi wa Kimarekani dola 31 32. Kwa kutazama ni kwamba kumekuwa na mashindano makubwa ya kiuchumi. Na nafasi ya China duniani, tunasema kwamba China imekuwa ni kiwanda cha dunia. 70% ya bidhaa zote za mahitaji muhimu ya watu yamekuwa yakitoka katika nchi ya China. Kwa hiyo China unaweza ukaitazama kama ni nchi ambayo imekuwa ikihudumia dunia. Na kuna taifa la China kuna msemo maarufu unasema kwamba Mao alitupa uhuru. Naposema Mao namaanisha Mao Zedong, baba wa taifa la China, rais wa China, rais wa kwanza ambaye alifanikisha mapinduzi mwaka 1979.
Mao Zedong, rais wao.
Alafu anasema Deng Xiaoping alitufanya tuwe matajiri mwaka 1978, lakini Xi Jinping ametufanya tuwe na nguvu.
Okay.
Na Xi Jinping, Bwana Lupokela, aliingia mwaka 2013. Na ziara yake ya kwanza, sawa, alikuja hapa Tanzania mwaka 2013. Alisema hivi, hiyo ziara Mlimani City, alisema hivi, sasa hivi ni wakati wa China kuweza kuigeukia Afrika. Kwa maana kwamba kipindi cha Xi ni kipindi ambapo China itakuwa inaiangalia bara Afrika.
Okay.
Na juzi kati nilikuwa natazama lecture moja kule chuo cha Yale University.
Okay.
Yaani kuna yule dada alikuwa kama anafanya presentation yake ya PhD. Alikuwa anaiangalia nafasi ya China, namna ambavyo anavyochukua ushawishi wake wa utajiri. Naposema utajiri maana ni pesa, soft power, kwenda kushawishi nchi za Kiafrika. Kwa hiyo ile research yake ukitazama ilikuwa inatazama namna gani ushawishi wa China unavyotumia nguvu za kimkakati za misuli za kiuchumi, yani misaada, uwekezaji, teknolojia, ushawishi, kwenda kuzishawishi nchi za Kiafrika. Hiyo ni lecture kutoka chuo cha Yale.
Okay. Lakini kwa nini wamekuwa wakifanya hivyo sasa?
Sasa swali zuri ni kwamba sasa hivi unajua, sasa hivi nchi tajiri zinavutia. Yaani ukiwa na pesa unavutia.
Unavutia.
Na ukiwa na pesa nchi maskini kwa sababu zinataka misaada, wana shughuli zao ambazo zinahitaji fedha, unakuwa una nguvu dhidi yao. Sasa ukiangalia China imezungukwa na majirani makorofi. Ndio maana tunasema katika diplomasia ya kimataifa China ina jiografia mbaya zaidi. Kwa sababu China imezungukwa na Urusi, nuclear power.
Okay.
China imezungukwa na Korea Kaskazini, China inakaribiana na India, China inakaribiana kutazama kwa upande fulani na Pakistan. Hao wote nuclear power. Sawa, kidogo Japan.
Sasa ukitazama ni kwamba ni nchi ambayo kwanza majirani zake wote ni wakorofi. Kwa anachokifanya anatumia misuli yake ya kiuchumi na kifedha kwenda kwenye dunia nyingine.
Kwanza kujiaminisha kwa kwingine mapema.
Sasa anakuja Afrika, anakuja Asia ya Kusini, anakuja na hizi nchi za Amerika ya Kusini kwenda kuwekeza.
Okay. Okay.
Na ukishawekeza maana ni kwamba unakuwa na nguvu za ushawishi. Kwa mfano, msaada kwa hisani ya watu wa China, msaada kwa hisani ya watu wa Marekani. Sasa kuna diplomasia, kuna vitu viwili. Kuna hard power na soft power.
Na soft power.
Soft power maana tunatumia fedha sasa.
Unatumia zako fedha, ushawishi fulani hivi wa soft tu, hatuhitaji kutumia nguvu, yani teknolojia kidogo, bana sikiliza.
Misuli, ushawishi, tunakupa misaada. Soft, teknolojia kidogo. Leta wanafunzi wao tukawasomeshe.
We njoo, we lete wanafunzi wako, sisi tunawapiga msasa, yani tunakurudishia.
Tukawasomeshe. Tunapiga msasa, tunawarudishia.
Tuletee madaktari wako.
Tunawasomesha. Hiyo ni soft power strategy.
Umeona bana?
Na China amekuwa very smart. Kuna hivi vyuo vinaitwa Confucius. Vimejaa kila nchi. Wanafundisha utamaduni wa Kichina, wanafundisha lugha yao ya Kichina na ustaarabu wao wa Kichina.
Ndio. Ya Kichina. Mm.
Sasa wanakutana, nimeona jana wanakutana kujadili mpango wa miaka 15 ambao utatekelezwa, mpango wa miaka 15 katika nchi yao.
Mm.
Lakini kumbuka huo mpango unakuja katika dhana yao ya Chinese Dream. Kumbuka wana ndoto yao,
Mm. Tayari wana ndoto ambao walishaijenga toka zamani na walikuwa wanatembea kwenye ndoto hiyo, alafu wanaenda wanakutana tena.
ndoto ya miaka 100 ambao wameiweka toka zamani. Kuna ndoto yao, wanakutana tena wanajadili.
Hii inaleta picha gani hii mzee?
Sasa hii hapa tujifunze nchi za Kiafrika.
Mm, mm,
Maana ni kwamba Chinese Dream ni mpango wa miaka 100
mm. Kwa kuna kitu cha kujifunza nchi za Afrika kutoka China kwenye masuala ya kiuchumi hasa.
ya kufika kwa China. Na kwa nini tujifunze? Kwa sababu China ilitawaliwa.
Mm. Ndio.
China imefanya mapinduzi mwaka 1949.
Mm.
Ni miaka 11.
Mm.
Sawa, tokea Ghana kupata uhuru mwaka 77, mwaka 1957.
Mm. Mm. Yaani kuna nchi nyingi za Kiafrika zilikuwa zimeshapata uhuru kabla yao.
Yani wao sikiliza, yani ipo hivi, yani kipindi China wanapata uhuru mwaka, wanapata mapinduzi mwaka 1949, Ghana inapata uhuru mwaka 1957.
Mm. Mm. Mm.
Kuna nchi hapa zipata uhuru miaka 60, mwaka 61, mwaka 62, mwaka 63, mpaka nchi ya mwisho South Africa mwaka 94, ukiacha Mozambique ambayo ilipata uhuru mwaka 75.
Mm. Mm. Mm.
Kwa ni kwamba katika uhuru ambao wamepata tulipishana miaka 15, miaka 16. Kwa tunajifunza nini sasa?
Mm.
Kitu cha kwanza, take away.
Mhm. Mm.
Na hii ni tafiti kabisa.
Mm.
Kuna aliulizwa Aliko Dangote akasema hivi, taifa la China na mataifa ya Asia yanatufundisha kwamba hakuna sababu hata moja Afrika tunaweza kuwa maskini.
Mm. Sawa sawa.
Aliko Dangote.
Mm.
Sasa walifanya cha kwanza, wana mipango ya muda mrefu.
Mm.
Chinese Dream, mpango wa miaka 100, na mpango wao utatimia mwaka 1900, umeanza 1949 mpaka mwaka 2049.
Mm. Mm.
Kipindi nchi nyingi zinakuja kutathmini dira ya taifa mwaka 2050, China watakuwa wanatathmini mpango wao wa miaka 100.
Wenyewe wako zao. Mm. Alafu kumbuka huo mpango wa miaka 100 Chinese Dream umekuwa ukipitiwa kila baada ya muda fulani.
Ukipitiwa kila baada ya muda fulani tunatathmini.
Alafu tunakaa hapa bwana, njoo tujadili.
Cha kwanza walijenga watu.
Mm. Mm.
Kujenga watu na kujenga mafanikio, kinyume chake ni kuanguka.
Okay.
Cha pili wakajenga mapinduzi ya kiuchumi.
Mm. Mm.
Mao Zedong kazi yake ya miaka 30 alijenga uzalendo wa China.
Mm.
Ndio maana China anasemaga sana hapa, China wao ukichukua rushwa, wewe umefundishwa wapi?
Mm, waelewi na sheria kali kabisa eh.
Wewe umetokea wapi? Ni sheria kali. Mao Zedong. Sasa Deng anatajwa kwamba alifanya mapinduzi ya kiuchumi. Yeye ndo alisema hivi.
Mm.
Alisema kwamba haijalishi paka huyu ni mweusi au ni mweupe, madam paka huyu awe anakamata panya.
Mm. Panya.
Maana ni kwamba tuwe tukajifunza kwa wenzetu.
Mm.
Kuna watu sisi hatuwapendi kweli sera zao. Kuna watu wao sera zao sisi haziendani na sisi. Tuwe tukajifunze Deng Xiaoping mwaka 78. Na ukitaka kujifunza uchumi wa soko, nenda kajifunze kwa Deng.
Mm.
Sawa, hata Lee Kuan Yew, baba wa taifa wa Singapore, anamtaja Deng kwamba ni kiongozi ambaye ameweza kuitransform China.
Mm.
Sasa Xi Jinping anatajwa kwamba amefanya China kuwa na nguvu. Na kipindi cha Xi Jinping kutazama, ndio taifa la China limekuwa linaogopeka zaidi.
Mm. Ehe.
Umeona? Kipindi cha Xi Jinping, sawa, anatajwa kwamba China limekuwa taifa la nguvu.
Mm.
Juzi tumeshuhudia kwenye paredi yao ya kusherehekea miaka 80 ya kuyashinda majeshi ya Japani.
Mm.
Ameonyesha intercontinental ballistic missile. Na tumeshuhudia silaha za GPS ambazo hata Wamarekani wenyewe wana hofu.
Mm.
Hata Putin juzi anasema da, Xi Jinping mmefika katika hatua kama ya kwa sasa nini umefanya?
Hii hatari.
Cha kwanza amewatoa kuna umaskini watu takribani milioni 200. Blaza, unajua watu milioni 200?
Balaa.
Amewatoa kwa nini? Kuna umaskini. Xi Jinping na chama chao cha CPC kikaamua kwamba wewe Xi Jinping Utakuwa rais wetu wa maisha.
Watu wamekuja kwa. Mm.
Sasa hebu angalia, Putin anakuwa rais mpaka mwaka 2036, Kim Jong Un kiduku rais wa maisha, Xi Jinping rais wa maisha.
Kiduku kule Korea. China huku rais wa maisha.
Kwa maana ni kwamba sasa mipango ya muda mrefu, uchumi wa soko, kufundisha uzalendo, kujenga watu, sawa?
Kwa
Lakini vile vile leo hii ukitazama Afrika katika makampuni 10 ambayo yanajenga miradi ya Afrika ni makampuni ya Kichina.
Miundombinu, miradi mbalimbali utakutana na China wako pale kati.
Ehe, ni makampuni ya Kichina. Ehe, ndio wao wanaamini kuna sera yao kwamba wanaamini kwamba kuna nyundo, kwamba kuna kujenga.
Na ndio maana wanatoka sana wale mabwana.
Wanatoka.
Yaani hawakai kule.
Hawakai.
Wenyewe wanakuambia washamaliza.
Na nilisoma kitabu kimoja cha profesa nani wa Tanzania hapa, profesa maarufu wa sheria yule. I said dangi imemtoka. Sasa ameandika kitabu chake kinaitwa Insha za Mapambano za Wanyonge. Anazungumza issue ya matajiri ya kimkakati. Yaani wanachofanya China, si umeona kampuni la kwa mfano la ujenzi.
Na ni fulani hivi la ujenzi.
Sawa, au unaona kwa mfano TikTok. Sawa, WeChat kwa mfano. Maana ni kwamba hizi ni kampuni ambazo zimeandaliwa na watu, kwa mfano kama Lopokela Company, au serikali inakuja inatia hela. Yaani makampuni yanakuwa machanga, yanakuwa yanaendezwa, serikali inatia hela afu nendeni Afrika.
Afu serikali inadhamini, afu nendeni wapi huko mkazambani.
Kwa hiyo ni makampuni ya binafsi, lakini nyuma yake kuna serikali ya Xi Jinping.
Yamedhaminiwa na serikali.
Hiyo inaitwa makampuni ya kimkakati au mabepari ya kitaifa. Yes, Professor Shivji.
Sawa. Professor Shivji, yes.
Professor Shivji, yes.
Bwana, sasa kwa mkutano wao huu na uimarishaji wao tunaiona wapi? Tumalizie hapo, tunaiona wapi labda baada ya miaka kadhaa?
China wana mpango wa kuja kutawala hii dunia. Ndio nakwambia China mbele ya Marekani.
Jomba. Mbele ya big fish hawa ambao tunaona ndio wamekuwa na misuli sasa hivi ya kuzungumza.
Kwanza sikiliza. Chukua Ufaransa, chukua Uingereza, chukua Ujerumani.
Chukua Marekani, Ujerumani.
Sawa, chukua sijui hizi nchi za Ulaya.
Hata Urusi unaiweka hapo. Ana tayari juzi ka haendi.
Urusi mwenyewe bila China watu wangeshaandamana. China amekuwa akinunua mafuta yake, akinunua gesi yake. Ndio maana Urusi, Putin, ziara yake ya kwanza alivyoshinda urais akaenda Xi Jinping.
Alienda China kule.
Unajua maana yake nini? Ziara yake ya kwanza kuna diplomasia na tafsiri. Wewe kiongozi wapi uenda kuongeza ushawishi wake.
Wapi unaenda kuongeza ushirikiano pia.
Kwa hiyo ziara yake ya kwanza akaenda China.
China pale.
Na of course Xi Jinping na Putin wana urafiki kwa sababu Xi anavyoitazama Taiwan sawa sawa Urusi anavyoitazama Ukraine. Kwa hiyo Putin mwenyewe amekuwa, ndio maana Trump juzi akasema hivi, wewe India na China tunajua mnampa nguvu nani?
Pale anatulia.
Urusi. Maana ni kwamba mnanunua mafuta, mnampa fedha, mnanunua gesi, mnampa fedha.
Urusi.
Huwezi kupigana vita kama una pesa.
Na ndio maana juzi pia akagusia akasema niliwahi kuongea na rais wa India, anasema huenda akasitisha ununuaji wa mafuta.
Vita ni uchumi. Akasitisha. Yes. Na hata wanafunzi wenu ambao wanasoma huku Marekani tutawaondoa. Kwa sasa kimsingi ni kwamba China ni taifa ambalo linatufundisha nchi za Kiafrika namna gani nchi maskini, sawa, inaweza kuka transform kuwa nchi, na kuna nchi nyingi kwa kweli, Singapore, Malaysia, sawa.
Zinaweza zikatengeneza uchumi.
Kwa mfano historia ya Malaysia very interesting. Walifukuzwa kwenye shirikisho la historia ya Singapore, walifukuzwa kwenye shirikisho la Malaysia mwaka 63. Leo hii Singapore ni mojawapo wa taifa kubwa duniani. Kwa hiyo kimsingi bwana, China wanapanga mipango yao ya kutathmini uchumi, siasa na namna ya kugusa maisha yao.
Sawa bana, tumeangalia kwenye uchumi zaidi kwenye Morning.